Wapenzi wa bunge wa Original East Media, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yenu pendwa ya Original East Media. Ni yule yule sauti wenu Sera, na kama kawaida huwa ni mzee wa kuwaletea habari motomoto zinazoendelea mtandaoni. Leo bwana, katika kupita pita pita zetu mtandaoni wa Instagram tukakutana na comment ama ujumbe wa mwanadada Wema Sepetu ambaye alikasirishwa na gazeti moja lililokuwa inasema kwamba tajiri Vunja Bei avuruga mastaa. Kwa wale msiomjua Fred Vunjabei, Fred Vunjabei ndo amekuwa mpenzi wa Hamisa on and off, mara agombane na Diamond sababu ya Hamisa, na Hamisa amekuwa akitoka kwenda kwingine na bado anarudi kwa Fred, na honestly amemsaidia vitu vingi sana, na ndiyo mtu ambaye aliweza kumhamisha Hamisa kutoka kwenye ule mjengo aliokuwa amepangiwa na Diamond Platnumz na akawa amempangishia kwingine. Lakini Hamisa amekuwa akimwacha kila, kwa sababu Fred kusema kweli hajatulia. Yani Fred ni mwanaume fulani ambaye kila mwanamke anayejipendekeza basi Fred anapita. Na juzi kati Fred aliweza kumwacha Hamisa Mobetto akawa rasmi na lakini nadhani mapenzi hayakukaa vizuri, akarudi tena kwa mwanadada Hamisa Mobetto. Sasa hiyo gazeti badala ya kuwa limeposti, iliposti tajiri Vunja Bei awavuruga mastaa, na ikawa limeweka picha Wolper, Hamisa Mobetto, naye Tunda, Gigy Money na Wema Sepetu. So Wema Sepetu akaamua kucomment na kusema kwamba yani picha yangu bila kuwepo sijui wanakosa nini, wengine watu wachage bwana, maana mtu mwenyewe hata simjui like that, this pissed me off. Kwa hiyo Wema Sepetu hii gazeti lilimboa kidogo, na ndiyo sababu kubwa akaamua kucomment kitu kama hicho, ila ukumbuke kwamba Wema Sepetu sasa hivi she's so much in love na huyu kijana, huyu mtoto mdogo ndio sasa anamchanganya kabisa. Lakini upande mwingine pia zilizokuja kwenye DM yetu ya umbea inasema kwamba Hamisa Mobetto amevurugana kidogo na shemeji yake ambaye ni mdogo wake Fred Vunjabei, huyu anaitwa nani huyu mwanamuziki Whozu. So na kumbuka kwamba Hamisa alikuwa ameshatangaza kwamba anafungua duka la watoto, ila inasemekana kwamba amevurugana na Whozu na Fred kwa sababu Fred anataka kumpa hilo duka Whozu. Hatujui kama ni ukweli, ila stori ya Fred Vunjabei kutaka kufungua duka la watoto na kutumia brandi ya msanii, hiyo tulikuwa tumeisikia muda, lakini sasa tunasemekana kwamba Vunjabei anataka tena kuondoa hilo duka mikononi kwa Hamisa na kumpa Whozu kwa sababu Whozu ni mdogo wake Fred Vunjabei. Hiyo ni story iko DM, bado hatujaiconfirm, hatuwezi kuambia chochote, ni tunaifuatilia. Lakini pia kupitia hizo timu zao, ambao timu ya Hamisa Mobetto ilikuja DM pia na kutuambia kwamba waliomchangia hilo duka ni timu yake wenyewe, lakini Hamisa amekuwa anaonekana kama hana shukrani, na wakasema kwamba sijui mdada mmoja anaitwa Mkomavu, hatumjui kwa kweli, waitumia jina Mkomavu na tukamuuliza Mkomavu ni nani, kwa sababu siku hizi tuko sana deep kwenye mambo ya utimu, tumekuwa kimidia zaidi. Kwa hiyo timu Hamisa wanadai kwamba Mkomavu amempa pesa, kwa hiyo Hamisa anamuona yule Mkomavu kama ndio danga lake, hivyo hizo story. Kwa hiyo sisi kama Original East Media tunawapongeza tu mastaa, tena especially kama akina Hamisa wamefanya kazi vizuri sana 2020, tunawaombea waendelee kufanya kazi vizuri 2021. Hizo stori zingine za rumors za chini ya kapeti, mara amenyang'anywa duka, mara duka kafunguliwa na Mkomavu, mara nini, hatuna uhakika nazo, ila kubwa katika yote ni Wema Sepetu kachukizwa sana kuhusishwa na Fred Vunjabei. Wewe unahisi kwa nini Wema Sepetu amechukizwa kiasi hicho? Kwa sababu Wema Sepetu huwa anaandikwa sana na kwenye magudaku na huwa hajibu. Ni kitu gani kimemfanya amepanic ama ni anaona kama anazidi kuharibiwa sifa na katika tulia? Comment down below tuambie ni kitu gani kilichomkera sana Wema mpaka kuja kuongea na kukasirika hivyo. Pia usisahau kuhit subscribe button, notification bell. Sisi ndio Original East Media, wazee wa mastori yote ya town. Bye bye.